Nundu. Lakini mimi unajua tangu anze kuomba ukuwe serious, nafurahia kwa sababu umeanza kuona mwangaza.
Mm. Mhm. Mm. Aha.
Na maombi unajua ni kitu ya maana zaidi eh?
Si ndio? Maombi ni kitu ya maana, Omar.
Maombi ni kitu ya maana zaidi.
Ndio sababu nakuambianga usiku bila kulala mpaka lazima useme Mungu asante.
Asante.
Kwa sababu
Ukiamka before utoke kwa kitanda unaambia Mungu asante.
asante, kwa sababu
Kabla hujakula hujafanya kitu yoyote unafanya nini?
asante Mungu.
Asante Jehova.
Eh.
Sasa guys, tuko mahali hapa tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametuwezesha. Tuko hapa katika mapilika pilika za Nunduman kwa sababu each and every day tukiamka lazima tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Nunduman, asalimia kwa hata watu wasikie sauti yako.
Okay guys, habari zenu. Mimi hapa ni Nunduma, nawapenda sana na nawashukuruni sana kwa sababu mnatusimamianga. But guys, there's something inatusumbua kidogo, hata mkiona tukipiga maraundi huku kuna kitu inatusumbua kidogo katika akili, so tumekuja kuangalia kama ni ukweli ama uongo vile vile tunafikiria, na pia bado tuko na mtume pia anatusaidia mali hapa, ataweza kutufanikisha. But guys, mimi nawapenda sana. Fanya nini?
Wa subscribe, wa like na wa share.
No?
And then guys, tuko na ombi guys.
Asante.
Nunduman anataka manguo na kuna mwanadada alimwahidi ya kwamba mwisho wa mwezi ataweza kumtumia nguo. Kweli ama uongo, Nunduman?
Na memory card yako inashikanga haraka sana.
Na ukasema si ndio? And then another thing guys, kamera yetu iko mbaya. Kamera yetu ni mbaya kwa sababu ile kamera tulikuwa nayo Sabrina alifanya kuharibu. Hii kamera saa hii tumeomba. And that is why tunaomba tu guys, kama kuna mtu anaweza katusupport na kamera ama simu mzuri ya kushoot nayo na pia na pamoja na stand guys, tutashukuru sana.
Stand. Ah.
Saa hii we are in need of a microphone stand pamoja na kamera. So guys, kwa sababu vitu tunatumia saa hii tumefanya kuomba. So yeyote tuna ambaye atajitolea, Mungu atakubariki sana, atakuzidishia kwa sababu
So wapendwa wa Mwenyezi Mungu, tunawashukuruni sana, na vile Omar anajaribu kusema hivyo, jaribu tutilie maanani, manake hii kazi yenye tunafanya hii guys, ni kazi ya kujitolea tu, si ati yo tunalipwa ama nini, hapana. Na tungependa sana pia kama tungekuwa tunalipwa tungekuwa tumeshanunua hizo vitu zote. So tungeomba tu ile kitu yenye Omar amesema hivyo, tafadhali kama uko na roho ya utu na unapenda sana watu wa Mungu, ukaweza kutusaidia pia.
Na unataka kusupport hii mission, na unataka kusupport hii mission. So guys, venye nimewaambia hii kitu tumefanya kuomba and na, yes, venye nimewaambia guys, venye tumewaambia guys, we are in need of a, na, sana sana ni kamera ya kurecord na stand. Yeah, mkitusupport na hiyo ya na nguo ya Nunduman, kwa sababu Nunduman ameishi kwa hii nguo moja we hey, hey.
Rudia rudia hiyo kitu ya nguo bwana, mpaka imeanza kuraruka na kataa mwili.
Na ni venye nguo zangu hazimtoshei, anasema nguo zangu ni za mtume zitamnini. So guys, yes, venye tumesema guys, keep on supporting, keep on supporting this mission.
So guys,
Asante Yesu, asante Baba.
hey, Omar, Omar. Ai,
Nunduman, sasa ni nini sasa tena?
nasikia tu hii mguu Omar, wa.
Shikilia hii.
Hey, hey. Ah, ah.
Eh?
Wangu inaachilia achilia na inarudi. Unajua vile ile siku Sabrina alikuwa anafanya power.
Eh.
Bwana, hii mguu kutoka hiyo siku inakataa.
Oh, ulianguka.
Niliangukia mawe.
Mi kichwa ndio we.
Eh?
Kichwa we. Eh. Lakini Mungu wetu ni mwema.
Eh.
Guys, sisi ukituona hapa, sisi ni ushuhuda. We are a living testimony.
Yes,
Kama si kwa Mungu hatungekuwa hapo. Kweli ama uongo?
ni ukweli.
Si ungekuwa unafanyia bado Sabrina kazi. Na hata before Sabrina ungekuwa unafanyia Ezemo kazi.
Eh.
Na hata before Ezemo ungekuwa unafanyia wachawi na mimi ningekuwa bado natumika na mchawi.
Wachawi kazi.
So we are a living testimony guys. Mambo yote ambayo unapitia, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kama si Mungu, kama si Mwenyezi Mungu,
Hatungekuwa mali penye tuko hapa.
amungekuwa mnatuona hapa leo. Lakini kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu na
Nini utafanya kamera yetu tena aanze kushtuka shuka venye
Mungu wetu ni Mungu wa upendo, tuko hapa kwa rehema zake, na ndio maana sisi hatuna budi wala kurudisha nini Nunduman.
Eh? Unajua Omar, wacha nikuambie. Sasa ingine Kiswahili yako hii inakuongeza Kisungu, unafanya kitengi kwa Kisungu na Kiswahili kama nani Omar, mimi nashindwanga. Ukiongea kitu kama ni Kiswahili, tandaza Kiswahili Omar. Wachanga kutu.
Sasa ona hapa kuna hizi vitu zinauma watu eh? Sasa tuendeni mbio hivi hivi.
Tupite.
Omar sasa.
Asante Mola.
Sasa tufanye hivyo Omari. Kwa sababu hii shughuli ya leo.
Kuna ingine ndio hii hapa, ndio ingine.
Omar.
Kamera lady mwenye onyesha ndio hiyo. Toa. Ndio ingine hapa.
Ah, Omar wachanga nanuzi nataka kuniuzia uoga ni.
Si ndio hii? Na ingine iko kwa slipper.
Ah, wewe ndio hii pia. Ndio hii uone ndio hii, toa kiatu.
Mimi sina Nunduman. Na unakuanga na ujinga hii.
Tembea. Ah ah, tembea si tembee juu bwana.
Ah, wewe acha.
Tembea tu kwa miguu.
Nunduma, hii tabia yako ya kuiba viatu hujaiacha. Na ndio maana mrefu anakutafuta.
Anitafuta kwani ni pesa nilipotea. Akinitafuta si akuje tu kwetu. Na ananiambia Nunduman, nakutafutanga. Na mimi namwambia nakaanga kona ile. Huwezi tafuta paka mzee ama wewe. Paka mweusi kwa giza.
Unasikia sauti kweli? Unasikia sauti? Kuna mtu analia ama ni mimi nasikia?
Nasikia kuna mtu ni kama analia. Eh?
Ni kama kuna mtu analia. Eh? Unasikia?
Omar umesikia? Eh?
Ni huko ndani.
Eh? Ni wapi? Eh?
Sauti tu ni
Ni wapi? Omar. Sasa unaenda na usikizi kwanza, so usikie direction, weka compass direction Omar. Wacha nini kukataza Omar, wacha kukimbia kimbia na hujui penye. Siku moja utakuja kuanguka kwa matabani. Na kwa Omar, mimi nakwambianga wacha saa zingine kuendanga vile unaenda hivyo.
Si mimi nakwambia wewe si.
Kocha angalia huko. Wewe hata wangekuzaa wheelbarrow.
Sasa unyamaze hata tusikia, wewe unajuaje kama ni mchawi? Ndio ule, ndio ule. Hiyo ndio maana unakuanga mfupi. Kuanga mrefu ndio uonange vitu vingine.
Ni nini? Wewe si uko na rungu wewe enda. Enda uko na rungu.
Twende tukajua analia nini. Si ndio pengine
Wewe umeona hapo matanga? Omar, umeona hapo matanga wewe? Mtu analia matanga hakuna.
sawa basi. Sawa basi turudi penye tumetoka.
Ngoja, ngoja mimi natafutanga
Tusiturudi. Unataka nini?
kama mwanamke si twende Omar, kama kamepotea mimi nifanye teke.
Si umesema ngoja kwanza.
Si ndio?
Si umesema tuachane na yeye.
Ah, Omar kuanga na roho ya utu.
Haya twende, tangulia basi. Tangulia. Shida yako ni wewe ni muoga na uko na mdomo.
Unafanyanga testing, testing, testing.
Eh.
Hey. Ukifanya testing basi. Omar, si tuende bwana, uende uko wacha kwa stima wanaekanga testing, testing, unaweka ile kitu inaitwanga kamera lady baki nyuma kwanza. Omar aenda aenda kidogo.
Ama mimi nitaenda, mimi nitaenda.
Ah, habari yako? Ni nini unalielianga mata kwa msitu?
Natafuta watoto wangu walichukuliwa na Sabrina.
Watoto wako pia uko na watoto? Eh, eh. Umejuaje Sabrina?
Nilikuwa namfanyia kazi.
Hey!
Eh.
Mungu wa Kalikota.
Ambapo ulikuwa unafanyia Sabrina kazi.
Na wakachukua watoto wangu.
Oh. Alichukua jana ama leo ama siku gani?
Amechukua jana, sasa nimekuja kuwatafuta. Na nimeenda hivyo kwa pasta, amesema watoto wako kwa hii msitu.
Aya sasa wewe.
Cameraman kuja hapa ndio sauti isikike.
Kuja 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 twende huko. Omari, Omari.
Sauti haisikiki.
Omari.
Sasa unasema ulikuwa unafanyia Sabrina kazi. Ambapo sasa pia wewe ni mchawi. Wewe si mchawi. Oh. Okay. Sasa mbona unalia? Si utafute Sabrina, si unajua penye yako.
Nimeenda kwa pasta na amesema hapa kwa msitu ndio kuna watoto.
Kwa pasta. Oh, ambapo pia uliacha kufanya Sabrina kazi kitambo kaokoka.
Eh.
Oh. Sasa pasta amekwambia Sabrina kwa hapa.
Amesema watoto wako hapa.
Sasa kama pasta amekwambia watoto wako hapa, si utafute watoto? Nunduman twende.
Watu si mnisaidie kutafuta watoto please, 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 mtusaidieni kutafuta watoto please, please, please,
Ah, Omari. Ngoja tumsaidie tu Omari. Unasikia venye kanasema?
Yani.
nisaidieni kutafuta watoto.
Omari. Wachanga kuwa na roho ya chuki hivyo Omari.
Nisaidieni kutafuta watoto.
Kama unataka kumsaidia wewe msaidie.
Si ati kumsaidia mimi nimsaidie. Sisi wewe unaokoanga watu kwa Omari.
Nisaidieni kutafuta watoto please.
Sasa hata tuseme ya kwamba akilia ako na njaa, kama uko na kitu huwezi mpatie Omari.
Please.
Msaidie. Tumsaidie tu Omari.
Nisaidieni kutafuta watoto please.
Wacha kuanga na roho ngumu hivyo. Hata mtume akikuja hapa akiona hujasaidia huyu msichana, mtume atasema Omari kumbe.
Sasa unajua mimi unaitwa nani kwanza? Christine.
Naitwa Kristo.
Sasa Christine. Eh?
Omari, Omari.
Please, please, oe, nisaidieni kutafuta watoto.
Omari.
Wewe shika hii.
Chap chap twende.
Shika hii. Si ushike.
Please.
Ni ya nini sasa? Hii ni ya nini Omari?
Wewe usiende umesema
Sasa kusaidia mtu Omari ni kushika rungu.
sasa na Sabrina kitu tukipatana na watu huko kama tupatana na Sabrina
Please.
Huyo mtoto mzuri anaweza
utafanya nini?
Please, please.
kuwa Sabrina pia ukiangalia. Omari, wachanga saa zingine kulegea akili. Unafikirianga aje? Wacha kusahau sahau ungu Omari. Unasahau hata binadamu mwenzako Omari, wewe unaweza sahau hata mtoto kwa gari.
Please, please, nisaidieni kutafuta watoto please.
Wako watoto wangapi?
Watoto watatu please.
Eh, uko na watoto watatu na venye wewe ni mdogo hivi.
Ah.
Hii sasa. Watoto wangu watakuwa wa
Ah, Nunduman.
Nisaidieni kutafuta watoto.
Omari. Nilikwambia.
Nunduman, mimi sasa hii story ni kama mimi siamini.
Wacha story.
Huwezi niambia ati msichana kama huyo ako na watoto watatu.
Omari.
Sasa wewe kama unataka kumsaidia, si ndio huyo hapa, si umsaidie.
Wacha story. Nisi tuko hapo wote Omari, wewe ni mwokozi, unaweza okoa. Wacha story Omari, wachanga saa zingine story mingi Omari. Tumsaidie tu Omari, wachanga story mingi.
Nisaidieni kutafuta watoto.
Ah, Nunduman twende. Twende, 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 twende.
Omari ngoja.
Twende. Twende Nunduman twende.
Tulia Omari.
Nunduman, mimi najua kitu nakwambia.
Sasa unajua ni
Please, please, nisaidieni kutafuta watoto.
Nundu basi niache mimi niende.
sasa utaenda aje Omari? Omari wachanga kuleta mchezo.
Watoto.
Pia wewe nyamaza, wanakusaidia kitu yako ni nini?
Please, nisaidieni kutafuta watoto.
Wacha.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Si awache kwanza na watamsaidia.
Ngoja kwanza tuelewane, tuelewane.
Nisaidieni kutafuta watoto.
Omari wachanga mchezo. Wewe unaokoanga watu Omari. Si uokoe na huyu.
Wacha basi, wacha kulia, utafanya nianze kulia. Wacha kulia.
Wacha kulia, wacha kulia.
Wacha kulia kwa sababu sasa utafanya ni ku emotional.
Wacha kulia, wacha kulia, wacha kulia. Pole, pole, pole. Ni yako, ni yako, ni yako.
Nunduman mbembeleze.
Ni yako, ni yako mama, ni yako. Ni yako.
Sio umeanza kutafuta Sabrina leo ama
Ama anza kumtafuta leo sasa, pole, pole.
umemtafuta wapi na wapi before anze ku nini?
Na Omari hata wewe unaweza mpiga kiboko wewe. Mtoto mzuri Omari, mtoto mzuri. Naangalianga nyashi.
Nundu sasa si unaona ambapo wewe unataka tumsaidie kwa sababu ya tamaa yako ama
Si tamaa Omari, hata mtume akikuja hapa atakwambia mliache huyo msichana kwa msitu anahangaikia ndani. Sasa Omari utakuwa umekosea mtume tena.
unajua mimi niko hapa kutafuta revenge.
Na hii si inaweza kuwa revenge riziki mzuri sasa Omari.
Mimi niko kutafuta revenge.
Ya, hata mtume akikuja ataona kwamba Omari tulia kwanza. Tulia kwanza. Wacha tuongee. Sawa, tunakusaidia. Tunakusaidia, usikuwe na wasiwasi sawa? Tunakusaidia. Madam tunakusaidia. Usiende Omari, wewe unajifanyanga aje?
Okay, sasa nikuulize, wewe unajua unataka kumsaidia basi ametembea wapi na wapi? Ama amekuja tu na kaka hapa?
Ni kweli.
Umeshazunguka zunguka ama umezunguka?
Ukitafuta watoto.
Nikitafuta watoto walichukuliwa na
Sabrina mwenyewe hamjakutanako naye.
Na mbona kama umesema ulikuwa unamfanyia kazi, mbona amechukua watoto wako?
Hamjakutana, si ndio? Omari, wacha kuuliza maswali mengine mengi.
Oh.
Mtu ako na huzuni, wewe unaenda kwa matanga, unaanza kuleta hapa harusi Omari. So wache kwanza matanga hichi alafu ufanye harusi baadaye. Shindwe. Katika jina la Yesu.
Ndio maana unajua mimi bado niko na shauku. Ha?
Shauku gani?
Kwa sababu
Omari, tusaidie huyu msichana, aache kuhangaikia kwa msitu, kitu itakula yeye hapa. Omari.
Ndio maana niache mimi naenda.
Kuja tu tusaidie huyu.
Wewe kama unataka kusaidia si usaidie.
Na sisi tunamsaidia wote.
Ngoja kwanza, nikipigwa na mrefu ulinisaidia?
Huyu ni mrefu. Umesikia anasema yeye ni bibi ya mrefu. Yeye si bibi ya mrefu. Yeye anasema amekuja kutafuta watoto wake.
Ni sawa dadangu, ni sawa dada yetu, tutakusaidia.
Kusaidia lakini
Sasa hapo ni tiku, umeanza kuongea kama watu 25. Sasa wewe si mmoja, wewe ni 25.
Nundu bana. Hebu kuja hapa kando. Eh. Nundu bana tena naye kuja hapa.
Tunakuja, siwezi enda nakuja.
Nundu bana. Tifu msichana ni mchawi. Motifu kama ni mchawi.
Ah, msichana mrembo akuangi mchawi. Wachawi wanakuanga wameparara.
Kwani Sabrina ni sura mbaya? Na Malika alikuwa sura mbaya? Eh. Mama Malindi alikuwa sura mbaya?
Wote ni wachawi.
Unaona ni kama Sabrina ni pastor. Sabrina ni bishop, si mchawi.
Lakini wacha kuwekanga, ukitaka kusaidia mtu wacha kuwekanga mafikira mingi yenye hakuna.
Lakini si mafikira mingi, lazima tufikirie in case wakuwe ni wachawi tutafanyaje?
So unajua tu shetani ashindwe, ashindwe, ashindwe. Anaenda na tunabaki tu. Hiyo kazi kidogo Mari. So unajua.
Sasa endo mtulize, alafu ndio tuanze kuongea. Enda basi.
Na sisi tutaenda tu pale wewe.
Sasa mimi niko hapa.
Kwanza umeniingiza uoga ati mchawi. Sasa mchawi Omari, angalia mali safi ti, mali safi. Ama upendi mali safi.
Unajua hivyo ndio venye ule mwingine pia Sabrina alimchanganya, akianza kusema Sabrina ni mrembo.
Ah, lakini Omari hapana. Tusamee, samea. Hata kama alikuanga unafikiria ni mchawi, msamee tu hata kama ukiona kama ni mchawi, samea tu. Samea. Hata wanasemanga ona kitu na macho kwanza.
Ona, nyamaza basi, acha kulia. Mwambie ache kulia. Yes, mwambie nyamaze.
Anyamaze. Na si umesema amesikia. Madam. Madam amesema anaitwa nini? Kushinia wa nani?
Christine.
Oh, Christine. Christine. Nyamaza, nyamaza, tutakununulia switi. Tutakununulia switi. Ukule ingine ingine uachie watoto. Umesikia? Kwanza wachanga.
Roho yangu haijatulia hapa.
Imalizi, ambia roho itulie. Wanasemanga zungumza na moyo wako. Wewe unazungumzanga na mwili. Biblia inasema zungumza na moyo wako.
Ah, mtume.
Mtume. Mtume, pole mtume.
Ah, nisameheni mtume.
Mtume.
Ni Sabrina alinituma, alisema niwadanganye hivyo.
Mtume.
Hakuna watoto wamepotea. Nisamehe, nisamehe, nisamehe mtume. Nisamehe.
Wewe mchawi! Jidhihirishe! Jidhihirishe! Ayubu! Huyu ndio mlikuwa mnataka kusaidia. Basi msaidie.
Nunduman! Nunduman!
Mtume nisaidie mtume. Mtume, mtume, mtume nisaidie mtume, usiache kunisaidia mtume.
Sitakuonya tena. Hii ndio mara ya mwisho na kupatia onyo.
Mtume. Mtume, mtu anakaa ni ulimi natelesanga mtume, nisaidie.
Sabrina! Sabrina! Umeleta wachawi waje kuwasumbua watu wangu.
Yeyote atakayemguza mtanifahamu. Nimewachia watoto, bado hamridhiki, bado hamridhiki.
Unaenda wapi? Sabrina, nilikueleza kwamba baada ya kuokoa watoto wote na ambao umewaficha, nitaweza kukumaliza. Hesabu ya kwamba uko na bahati, kwa kuwa wakati nitakuangamiza
Wengi walijaribu kuniangamiza, lakini hakuna aliyeniangamiza. Kwa hivyo wewe ukikuja hapa kunipatia vitisho, you are just kidding yourself. Na nawapatia onyo tena, atakayeguza mmoja wa watumishi wangu atajua mababu zangu na atajua Sabrina, na bado mtafahamu
Sabrina, unajihisi ni kana kwamba umepewa mamlaka, ila unapaswa kujua kwamba nguvu za Mwenyezi Mungu ndizo na ambazo zinatawala ulimwengu huu. Nguvu za Mwenyezi Mungu ndizo na ambazo zina uwezo. Wachawi hamna nguvu, wachawi hamna nguvu.
Nimekukinga, Kitakachokufanyikia.
Ayubu,
Mtume. Mtume.
Imani yenu ndiyo namba itawasaidia.
Ndio mtume.
Mnapaswa kujua kwamba maadui wako kila mahali.
Ndio mtume. Ndio mtume.
Sabrina, ondoka mahali hapo.
Mtaondoka hapa, bali siondoki. Ondoka uniachana Nunduman, nimfundishe adabu na nimfundishe kukoma yasiyomuhusu, maana huu mbwa we mtundu wewe unabishana na mimi Sabrina Nunduman, njoo hapa.
Kwa hiyo ulimtuma mwanadada huyu aje kumdanganya Nunduman. Nunduman, unapaswa kuingia ndani ya maombi, ujaze imani yako, kwa kuwa vita ni vikali.
Ndio mtume. Ndio mtume. Ndio mtume. Asante mtume.
Na ndio vita.